Karibu mfuatiliaji wa bidhaa zetu bora, mfuatiliaji wa kampuni ya EPINAV, mteja wetu wa karibu na mdau. Leo nataka nikuonyeshe ubora wa kitunguu. Tunajua kuna mbegu nyingi za kitunguu, kuna OPV ambazo ni za kienyeji, kuna zile ambazo zimeboreshwa improved, lakini kuna mbegu chotara. Mbegu chotara ni ile ambayo utalima heka nzima, lakini hautakuta hata kimoja ambacho kimetoa pacha. Sawa, tuko kwenye pacha. Hutakuta kitunguu hybrid kama Red Planet unayoiona imetoa pacha. Lakini fakta nyingine ni kwamba hakuna kitunguu ambacho kitatoa bomba. Bomba kwa maana ya kuchanua juu kutengeneza mbegu, kutoa mbegu. Kitunguu kinapotoa mbegu kinakuwa kimepoteza ubora wa balbu na kuondoa thamani ya soko. Hii barubu ambayo inakuwa imeshatoa nani? Imeshatoa bomba. Kwa hiyo ndio maana sasa hata tunapokuja kuvuna utakuwa unang'oa moja baada ya nyingine. Na zote zinakuwa na ukubwa unaoendana. Ndio maana sasa hata price, hata bei ya mbegu inatofautiana kwenye market. Lakini uvumilivu wa magonjwa. Kitunguu hiki kwa waliofika ofisini walikuwa na shauri sana, mbona vinashambuliwa na thrips, hapa mtapata chochote. Lakini sisi tukaambia hii ni Red Planet na tunaijua. Kwa hiyo tumeiacha makusudi ili tuweze kuona uvumilivu wake dhidi ya magonjwa. Unaweza ukaona barbu, kila mche unaopanda una uhakika wa kuvuna kitu. Ndio maana halisi ya mbegu bora. Tunapozungumzia ubora ni uwezo wa kupambana na magonjwa na uwezo wa kila mche unaopanda uweze kutoa chochote. Karibuni sana EPINAV, tunakaribisha maswali na tuko tayari kuyajibu kwa vitendo kwa kuwapatia wakulima mbegu iliyo bora sana. Karibuni sana kwenye kampuni yenu pendwa ya EPINAV.